Sema kwamba ukitaka kujua yule wa kweli akinywa sumu hatafanyaje?
Hata kufa.
Haya, hapa tuko na glue, tukupatie ukunywe.
Hiyo siwezi jaribu bwana Mungu.
Hujaamini wewe, subiri. Anasema hata akishika nyoka haitafanyaje?
Haitamdhuru.
Tukuletee nyoka tuone.
Sasa ngoja nikwambie kitu alikuwa
Wacha ujanja, subiri. Hebu kidogo. Mpatie hiyo mic kidogo. Unajua, usitumie hii kama kipengele ya kutaka kuingia mahali si pako. Ndiyo maana Yesu akaweka test, kwa sababu anajua kuna waongo atatokea Kenya Isili, mfano wako na wengine, kuonesha kwamba hii kila ni kila mtu, sivyo? Pale kile inamaanisha kila Mwisraeli, na kukuonesha kwamba hakuna asiyekuwa Mwisraeli akubali.
Hilo umesema unaitwa nani brother?
Alex Kimathi.
Alex Kimathi.
Kimathi.
Umesema unataka kusilimu?
Eh.
Kwa nini unataka kusilimu bro?
Sababu nimeona silimu ndio mzuri.
Unataka kusilimu kwa sababu umeona ndio mzuri. Waislamu takbir. Tazirasi, yani jambo tunataka watu wenye kusikia na kuelewa kama haya. Brother, unaona kuna mtu amekwambia ukisilimu atakuajiri kazi?
Hapana.
Hapana. Kuna mtu amekwambia ukisilimu, kuna demu umempata mahali ni Muislamu, akasema usiposilimu hauwezi ukamwoa?
Hapana.
Wewe mwenyewe umeamua tu kutoka kwa roho?
Eh.
Kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa kwamba mtu kusilimu ni kutoka tu ndani ya moyo wake, sawa?
Sawa.
Ashika maiki na mkono wa kushoto. Alafu mkono wa kulia toa hivi kidole kimoja. Sema, utanifuatisha nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah la ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.
Yaani haya maneno nikwambie kwa Kiswahili ili sije ukaona labda kama tulikuwa tunakutukana. La, haya maneno ulikuwa unasema hivi. Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kubainisha kwa ulimi.
Na kubainisha kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo.
Na nakiri kwa moyo.
Na kubainisha kwa ulimi.
Na kubainisha kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa.
Na Isa.
Au Yesu.
Au Yesu.
Si Mungu.
Si Mungu.
Wala si mwana wa Mungu.
Wala si mwana wa Mungu.
Isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kama mitume wengine.
Kama wa mtume mwingine.
Ndugu yangu, mtu akishasilimu, kuna jambo ambalo kwamba linakufuata. Anafaa abadilishe jina, sawa? Ulikuwa umesema unaitwa nani jina la kwanza?
Alex Kimathi.
Alex Kimathi. Hebu mpe mwalimu wangu maiki kidogo. Hebu nisomee 62:2. 62:2 Isaya.
62:2.
Mbili Isaya.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio, haraka haraka. 62:2 Isaya.
Inasema hivi.
Ndio.
Na mataifa wataiona haki yako.
Endelea.
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
Ndio. Teremka.
Nawe utaitwa jina jipya.
Ndio. Mpe. Sasa brother, baada ya mtu kusilimu huwa anapewa jina jipya, sawa? Sasa kuna jina ulikuwa umejiandaa nalo au unataka sisi tukutolee jina?
Nataka mnitolee jina.
Sisi tukutolee jina. Mpe tu huyo atakutolea. Mpe tu maiki huyo. Hebu nifungulie kitabu cha Mathayo. Sawa? 1:18.
Moja
Hebu 1:19, fanya haraka muda mdogo.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
1:19. Kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Hata alipofariki Herode.
1:19 Mathayo.
Inasema hivi mwalimu. Naye Yusufu.
Mpe. Brother, yaani tumepata jina kwenye kitabu gani? Cha Biblia.
Biblia.
So kutoka leo utaitwa nani?
Yusufu.
Yusufu.
Haya brother, sasa wewe safiri, njoo hapa. Njoo hapa, Waislamu wanakushughulikia vile utapata kanzu na nini. Njoo hapa hivi, umekuwa VIP. Mpe ndugu yako maiki. Brother, hebu nikumbushe, unasema unaitwa nani brother?
Yes. Morris Kome.
Ah, Morris Koome. Sema sawa. Ah, na pia hizi hatutumbukizi mtu kwenye maji. Hiyo habari za kutumbukizana zinahitaji mchungaji akikaa hapo utacheka brother, hata hutaamini. Sawa? Chukua maiki na mkono wa kushoto. Chukua maiki na mkono wa kushoto, mkono wa kulia shika maiki na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia nyoosha kidole. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nashuhudia kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, anashuhudia kwamba hakika ya Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana bali ni mtume wa Mwenyezi Mwenyezi Mungu
E Mwenyezi Mungu nisaidie nife nikiwa Muislamu.
nifanye kuwa Muislamu.
Ndiyo brother, kuna jina umeshajiandaa nalo ama tukutafutie jina?
Ya, hakuna, sina.
Eh? Hauna jina, tukutafutie jina?
Ya.
Ah, sisi sisi.
Mm. Ya.
Haya, mpe huyo 17:5 Mwanzo, yaani majina namtolea tu kwenye kitabu chenu
17:5 Mwanzo inasema hivi mwalimu wangu,
Mwanzo, ndiyo. Alafu Muislamu mmoja anichukulia maji pale, Muislamu mmoja anichukulia maji. Naam,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
ndiyo. Nani? Ndiyo, utaitwa nini? Mpe brother, kutoka leo utaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahimu. Waislamu takbir! Kazi ndogo hii. Haya brother, inuka uje hapa, wewe ni VIP. Huyu ni wa pili akiwa na silimu kwa sababu ya kuona haki. Mpe ndugu yangu pia atamke shahada na tupatie towel, tukienda kuona atakuwa anatumia. Brother, sema bismi.
Hapana, mimi.
Hauko tayari? Haya, sawa.
No, ulikuwa na mic sio? Haya, ndugu yangu. Naam, habari gani?
Nzuri.
Ehe, ulikuwa unaulizaje kwanza?
Nilikuwa nauliza vile huyu hawa ndugu zangu wamesilimu, hiyo maneno wamesomewa na mwalimu wakisema Mungu amesikia.
Eh. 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 Ndio. Kwa nini asisikie? Kwani Mungu, ngoja, ndio amesikia.
Nataka ndio ama la? Basi kama amesikia, na mbona huwa mnasisitiza Wakristo wanafaa kuwa all the time wakiswali, wakienda wakinama, wakinuka hivyo juu ile wakati tunaomba tukiwa tumesimama ama tumekaa, Mungu asikii.
Eh. Mm. Eh.
Tofauti ni nini? Kama Mungu amesikia huyo akiwa amekaa chini, mbona mjamwambia ainame
Ah, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
asilimu?
Maswali yako yako mawili. Hii mambo tunafanya hapa inaitwa shahada. Hii ni ya kumtoa mtu katika Ukristo ama dini alikuwa ambayo si dini ya Kiislamu na kumwingiza katika Uislamu. Ukauliza kama Mungu anasikia, kwambia amesikia. Kitu amesikia ni kwamba huyu ameshuhudia kwamba Mungu ni mmoja, bi maana amekubali Uislamu. Unaona eh? Unayouliza wewe ni sala. Sala ni mambo tofauti, kwa sababu sala sasa vile ashaingia, lazima sasa kuna taratibu za sala ambazo atafuatia. Sasa usipofuatia taratibu hiyo, inakuwa si kwamba Mungu asikii, lakini inakuwa kwamba Mungu hana haja nayo, kwa sababu umetumia ibada ambayo haifai, na ibada kama ni mbovu, Mungu aweza akasikiliza.
Ati ibada kama ni mbovu mbovu, acha ukienda ukae chini unaomba Mungu utakuwa na nia mbaya.
Hey, hey. Si ati nia, ni ibada mbaya. Kuna taratibu ambaye Mungu ameweka kumfanyia ibada.
Ukifuata taratibu hiyo, wewe unakuwa mambo yako yako sawa. Ndiyo sababu mitume wamekuja, na mitume hawa wamekuja sisi tuwaige namna walivyokuwa naabudu. Kwa hiyo lazima umwige mtume. Ibrahim alikuwa anasali vipi? Maanake wewe huwezi jua mpaka uangalie mtume huu. Musa alikuwa anasali vipi? Yesu alikuwa anasali vipi? Sasa uige mfano wao. Kama wewe hautaiga ukafuata mifano zako tu na mipangilio yako, Mungu hana haja ya ibada kama hiyo, kwa sababu amekupangia taratibu za ibada,
Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaweza sikia, inategemea na position ama chenye naomba ama
sio position. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Wewe unauza hii towel kweli?
Kweli.
Kuna bei umefix kweli?
Ndio.
Sasa kwa mfano mimi nikwambie hii towel niko na shilingi 5 nipatie, utakubali?
La,
Kwa nini?
juu si bei, sijafika kiwango, haijafika kiwango Kweli.
Sio bei yake, sio taratibu. Ushaona eh? Lazima afike bei, lazima afike katika kiwango ambayo unataka ndio ukakubali. Na pia kwa Mungu ni hivyo, sio maadamu yuko naomba tu kiolelaolela, unalala unakaa unakula, pana. Kuna taratibu ameweka ambayo usipofika kiwango hiyo ama usipoifuatilia mpangilio aliyoweka, anakataa hiyo ibada direct.
Na basi na kwa wale wenye hawajasoma kitabu wakaelewa huo mpangilio, na uende kuomba Mungu ukitumia njia yako, Mungu atasikia.
Sasa kuna kuomba mara mbili. Kuomba aina gani? Kusali ama kuomba dua? Manake kuna kitu nataka uelewe. Kuna dua mtu anaweza omba kwa njia yoyote, ushasikia? Na kuna sala, ile ni ibada special ambaye Mungu amekupangilia kwamba abudu kwa mfumo huu ama taratibu hii. Ndio maana Yesu alipokuja akiwafundisha wale Wanaisraeli aliwaambia, nanyi salini hivi hivi. Maana ya hivi ni kwamba mfuatilie mpangilio huo, msiende na mpangilio mwingine. Japo unaweza kuwa na maneno mengi mazuri ya kumwomba Mungu, lakini amekuwekea mpangilio ambayo lazima ufuatilie. Kama ni dua, unaweza omba hata kama umeketi na mambo kama hayo.
Sawa, nimeelewa, nishaelewa.
Ushaelewa? Haya, swali lingine.
Niko na swali lingine hapo kwa dini. Kuna swali niliuliza jana, lakini sikuelewa, though hakukuwa na wakati.
Aha.
Hapo kwa dini, Mungu atatumia dini siku za mwisho kuangalia wale wake na wenye si wake, wenye wataingia mbinguni na wenye wataingia. Atatumia dini. Dini ndio njia.
Nafikiri ulijibiwa jana na ukaambiwa kwamba ataitumia ili kuangalia nani, kwa sababu wewe kwa mfano, kila dini iko na namna yake ya kumjua Mungu. Mfano wa Kristo wanaamini Mungu ni moja katika nafsi tatu, wengi wao, sawa.
Naam.
Wahindi katika dini yao wanaamini viumbe, wanaabudu viumbe. Ushanipata vizuri?
Naam.
Budha pia wanaabudu viumbe. Kuna wengine pia ni hivyo hivyo, na kuna Waislamu ambao wanaabudu Mungu mmoja. So lazima ataangalia ulikuwa katika dini gani, kwa sababu bila dini hauwezi ukajua Mungu, kwa sababu ukiwa katika dini mbaya, wewe ujue utaabudu kitu kibaya. Ukiwa katika dini nzuri, lazima utaabudu kitu nani, utamwabudu Mungu ambaye kwamba anafaa kuabudiwa. Kwa hiyo dini ina umuhimu. Ndio mwalimu akakumalizia katika Qur'ani 3:85, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, bimaana sote tutaenda na madini zetu. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hataikubali. Kwa hiyo dini ni lazima. Ukiwa katika dini wrong hautamjua Mungu, ukiwa katika dini right utamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo ni lazima uwe tu katika dini.
Kwa hivyo hata angalia uhusiano wako na Mungu ama uhusiano wako na yeye.
Sasa uhusiano wako na Mungu utakujaje wakati uko katika dini ambayo haifai? Hiyo uhusiano kwanza tangulia dini, kwa sababu dini ndio itadetermine kila kitu. Hata Wakristo walikuwa hapo tangu zamani, wakaambia nyinyi, hii dini yenu haifai, lazima mkubali dini ya haki ya Uislamu, na ile dini ambayo ina determine kila kitu ni dini ya Uislamu. Hiyo ndio dini Mungu aliita watu, na ndio dini anaikubali, na ndio dini ya mitume, na hiyo ndio dini. Kesho kama uko opposite, mambo yako imeharibika.
Kwa hiyo dini lazima, hawezi enda kihivi hivi. Hata wewe kwa mfano saa hizi, si ndio?
Yeah.
Si uko hapa Kenya, una kitambulisho, kwa hiyo unajulikana wewe ni Mkenya.
Ndio. Ndio, niko nayo. Naam.
Very good. Ukiingia Uganda utaishi na kitambulisho ya Kenya?
La. Lazima.
Si lazima utoe kitambulisho ujulikane wewe ni kutoka wapi.
Ndio.
Wakikupata na kitambulisho ya Kenya na uko Uganda utafanywa nini?
Ni makosa.
Ni makosa, lazima uingie katika system. Sasa kuingia katika system ya Mungu ni dini. Dini ndio kitambulisho yako. Mimi nilikuwa Muislamu, nikasali na hii nikatoa zaka na kila kitu, basi mambo yako right, na nikamkubali Muhammad. Haya, mimi nilikuwa Mkristo, nilimkataa Muhammad, nilisema kwamba Yesu amekufa kwa ajili, nikasema Yesu mtoto wa Mungu, Yesu Mungu. Hapo mambo inakuwa mbaya. Kwa hiyo dini lazima kesho, hakuna ujanja.
Kwa dini nimeelewa, lakini kwa Yesu mimi bado ni Mkristo.
We ni Mkristo?
Ndio.
Mi wala sina shida. Wewe ukiwa Mkristo, hiyo ni choice yako. Wewe ni Mkristo. Huyu mwisho hapa, huyu second last ni Masihi, mwingine sijui dini gani, yule mzee nafikiri Muislamu. Hii ni choice yako. Kama umeamua kuwa Mkristo ni choice yako, sina tatizo, lakini ujue tu kitu kimoja, kama wewe ni Mkristo unamfuata nani?
Naam. Si ni Yesu.
Very good. Yesu alikuwa dini gani?
Bora kwa Biblia Yesu anasema ndiye njia.
Ndiyo njia, njia ya nini? Maana kuna njia nyingi.
Ndiye njia.
Angalia, kuna njia nyingi. Akisema mimi ni njia, mimi sina tatizo na mimi nakubali, lakini najua ni njia ya kumfikia Mungu, njia ya kumjua Mungu.
Naam. Naam.
Mimi sina tatizo. Dini yake ilikuwa gani? Siulizi njia, nauliza dini.
I think vile mimi nimesoma Biblia, sitasema dini ya Yesu, lakini vile nimesoma Biblia after Yesu kuniambia yeye ndiye njia ya kumfikia Mungu, mambo na dini nini, nilifuata hiyo njia.
Kwa hiyo ulifuata hiyo njia, una uhakika?
Naam. Ndio.
Hebu mpatie huyo tuone kama umefuata hiyo njia. 4:14 Luka, tuone kama umeifuata hiyo njia ama uko nje. Unaweza ona, unajua kwa mfano wewe uambie, mimi nikwambie kwamba mimi ama mwalimu akwambie kwa shule, sawa? Akwambie mimi ni njia ya kwenda university, sawa? Anamaanisha, hebu mpe mic. Mwalimu akwambie mimi ndio njia ya kwenda university, anamaanisha nini? Huko shule, sawa?
Naam.
Unasoma na bidii. Mwalimu akakwambia sikiliza vizuri, mimi ndiyo njia ya university. Wewe mwalimu hapo anamaanisha nini?
Ni yeye tu anaweza kukufundisha
Bimaana ukifuata mafundisho yake vizuri unaenda wapi?
university.
Very good. Je, usipofuata hayo mafundisho uanze kuimba mwalimu ndiyo njia ya university, mwalimu ndiyo njia ya university, utafika university?
Ala.
Ehe, haya mpe huyo sasa. Sasa ndio nyinyi wa Kristo. Yesu ni njia, mnatuhubiria Yesu ni njia, lakini matendo hampo, mtaenda wapi? Ndio imekwamia pale pale. Haya 4:14 Luka, twende.
Inasema hivi mwalimu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Naam. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Twende.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi.
Ndio. Twende. Katika nini? Mpe huyo. Huyo ni nani anafundisha?
Yesu.
Kwa hiyo njia yake alikuwa anafundishia wapi?
Synagogue.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo njia yake alikuwa anafundishia wapi?
Lakini
Angoja, lakini
niko lakini kwanza kwa msikiti.
kabla ya lakini, njia ya Yesu alikuwa anaifundishia wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo kama anafundishia msikitini, dini yake itakuwa gani?
Lakini huu msikiti unasemekana kwa ni msikiti wa Wayahudi.
Sina shida.
Mbona hajasema msikiti wa Waislamu?
Waislamu dini, kwa sababu hii
Mbona hajasema hivyo? Huyu ameangalia, ngoja. Huyu ameangalia mpaka akaangalia kwa Biblia sijui nyuma imeelezea msikiti ni nini? Ni sinagogi ni nini? Imesema ni msikiti wa Wayahudi. Mbona si msikiti wa Waislamu?
Swali zuri. Wayahudi ni kabila, msikilize vizuri ndugu yangu, nisikilize vizuri.
Naam.
Wayahudi ni kabila, sawa?
Naam.
Waarabu ni kabila, sawa?
Naam.
Wakikuyu ni kabila, sawa?
Naam.
We ni kabila gani?
Mkamba.
We ni Mkamba.
Ndio.
Mfano Kitui, Wakamba wamejenga msikiti, sawa?
Naam.
Msikiti huo na watu gani wanaoingia ndani?
Wakamba.
Dini gani?
Waislamu.
Very good, ushaelewa sasa. Wayahudi wakajenga msikiti, sawa?
Naam.
Yesu akaingia ndani, sawa?
Naam.
Atakuwa dini gani?
Muislamu.
Ha?
Muislamu.
Kwisha.
Sawa, hapana.
Swali lingine. Si
Bado sijakubali.
Yaani huyu amejibu bila kujua, sasa anasema hatakubali.
Hapa hawezi kuwa Muislamu.
Kwa
Ngoja. Ngoja. Yesu alikuwa mtume wa Mungu, si ndio?
alikuwa mtume
Si alikuwa mtume wa Mungu.
ndiyo,
Basi alikuwa ametumwa na Mungu kwa kila kabila, si ndio?
ndiyo,
Alikuwa ametumwa kwa Wanaisraeli peke yake.
peke yake
Ilikuwa peke yake.
kabisa
Basi aliingia kwa msikiti wa Wayahudi, lakini si msikiti wa Waislamu.
wa Wayahudi Waislamu dini. Angalia kwa, subiri kidogo nikuweke sawa.
Kuna mahali hapa.
Katikati ya Waislamu kuna Mayahudi, sawa? Nisikilize vizuri. Uislamu ni dini, hii ni vitu viwili tofauti. Uyahudi ni kabila, sawa? Kabila hii wakiingia msikitini wanakuwa Waislamu, hao hao Mayahudi. Myahudi akiingia kanisani ni Mkristo. Myahudi akiingia msikitini ni Muislamu. Myahudi asipoingia msikitini wala kanisani kafiri. Ushanipata vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Uyahudi kabila. Sasa Yesu kabila yake Myahudi, akapata Wayahudi wenzake wamejenga msikiti. Alipopata kwamba wamejenga msikiti akaingia ndani. Watakuwa dini gani?
Kwa hivyo inamaanisha huko kulikuwa na misikiti aina tofauti.
Misikiti nyingi kama sasa Kenya.
Juu sasa hapa imesema aliingia
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapa Eastleigh kuna misikiti hakuna?
ziko mingi,
Ngapi? Mingi. Watu gani wamejenga?
si ni watu tu
Sio watu, watu gani wako wengi Eastleigh?
wa Somali
Very good. Kwa hiyo Wasomali wamejenga nini?
misikiti
Wakiingia ndani dini yao gani?
Waislamu.
Na misikiti ndani ya Eastleigh karibu 500.
Haya, na mbona muitangi synagogue?
Hiyo ni kwa lugha yao. Kama vile kwa Kiswahili tunasema msikiti, kwa Kizungu mosque, kwa Kiyahudi sinagogi,
Lakini mimi
kwa Kiarabu masjid.
wacha niulize hapa wamesema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, na yeye Yesu alikuwa anaenda kufunza
Haya, uliza. Wayahudi kabisa katika
katika sinagogi ambapo ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi.
very good Wayahudi very good.
Kwa hiyo nchi kulikuwa na misikiti ingine ya kabila ingine.
Mingi gani?
Si hapa amesema ilikuwa inaenda kwa msikiti wa Wayahudi, ndipo alikuwa anaenda kufunza kwa msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kulikuwa na misikiti ya kabila ingine, kwa sababu pale pia kulikuwa kuna Wasamaria, kuna walikuwa Wapalestina, kulikuwa watu wengi.
Na mbona Yesu hakwenda kwa hiyo misikiti ya watu wengine?
Kwa sababu ni hii mpya huyo Mike 15 mpya huyo 15:24 Mathayo. Kulikuwa na msikiti wa Samaria, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wafilisti, msikiti, msikiti, msikiti. Kwa nini Yesu hakuingia zile misikiti zingine zote? Kwa nini alikuwa anaingia tu msikiti wa Wayahudi? 15:24 Mathayo. Twende.
Inasema hivi mwalimu, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende. Akajibu akasema, ila hey, wa nini? Mpe huyo. Nani anazungumza?
Yesu Kristo
Anasema alitumwa kwa watu gani?
kwa nyumba ya Waisraeli,
Ndio sababu alikuwa anaingia katika msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Wale wengine wakitaka ambia, sijatumwa kwenyu, mimi nimetumwa kwa hao.
Lakini Biblia inarudi inasema, Yesu anasema kwa wale aliotumwa kwao walimkataa, akaenda kwa wao wengine. Mbona
Hiyo aya iko wapi?
mimi sijasoma Biblia, lakini najua iko.
Sasa hakuna aya kama hiyo. Fanya hivi, katafute leta aya kama hiyo exist. Yesu mwenyewe anasema hivi, hebu mpewe nikuoneshe. 10:23 Mathayo, sikia vile anasema. Hiyo maneno hakuna, hiyo ni yako ya kichwa. 10:23 Mathayo, sikiliza maneno ya Yesu.
Inasema
Ama 10:5.
15, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Ndio. Hao thanashara. Ndio. Nini? Nini? Wala wa nani? Afadhali
Afadhali shikeni njia kwendao kondoo waliopotea ya Israeli.
ehe, kuendea kondoo wa nyumba mpe huyo. Hiyo ndio maneno yake. Anasema kwamba nyinyi nendeni katika nyumba ya kondoo iliyopotea Israeli. Full stop.
Sasa kama kuna aya kwamba anasema hawa walinikataa, endeni palingine, ama alituma wanafunzi tokeni nje ya Israeli, endeni miji mingine, mimi naomba hiyo aya itoe saizi unibatize, ama utoe saizi nikupee 10,000.
Wacha tu nikuangalilie mtu mwingine kama kuna swali.
Wewe angalia mtu mwingine, haina tatizo, ashaelewa.
Kama kuna
Wacha nisikufinyilie sana ikaa. Oh.
Okay, sawa. Mimi nilifika hapa kama ndugu anaelezea kuhusu wakati ulimuuliza dini ya Yesu Kristo ilikuwa nini, na hakuwa kwa nafasi ya kujibu.
Ndio.
Na pia mimi okay, huko nyuma nilikuwa na swali sababu mimi nazungumzia sana Agano la Kale.
Ndio.
Mnaamini manabii, kina manabii Isaya, Ezekieli, na manabii Isaya akasema katika shina ya Yese nitaamusha chipukizi ambaye atakaye kuja awachunge watu wake kama kondoo na fimbo.
Ndio. Ndio. Sawa. Ehe.
Na hiyo
Ah, sio hivyo. Sio watu wake kama kondoo, usiweke kama.
katika ya sio. Lakini katika shina la Yese nitainua chipukizi ya.
Sawa.
Sasa huyo chipukizi alikuwa anazungumzia nani?
Yesu.
Ya. Na kama kweli ni chipukizi ambayo Mungu alikuwa amepitia kwa manabii Isaya, na katika nabii Mika wakatabiri kwamba atakuja kusaliwa katika mji wa Bethlehem kwa bikira, na wakasema yeye ndiye atakaye sasa kuja kuchunga nyumba ya Israeli.
Ndio. Nani? Kabisa.
Sasa wakati wa Yesu Kristo alipozaliwa akakuwa na wanafunzi, aka-appoint disciples, wakaanza kuhubiri Injili.
Ngoja, disciples walikuwa wangapi?
12.
Very good. Na kabila ya Israeli ni ngapi?
12.
Unajua maana yake?
Ya, nasijua.
Maana yake nini?
Okay. Kila kabila imechukuliwa na kabila inatokana na ukoo wa nini Jacob.
Kila kabila. Very good.
Ya.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hawa wanafunzi 12 kila mwanafunzi alikuwa na represent kabila ngapi?
Moja ya Jacob.
Very good.
Na hao, sorry.
Usubiri kidogo. Kulikuwa na mwanafunzi wa 13.
Hatukuwa naye. Baada ya Judas Iscariot kufa ndio wa 13 alikuja.
Haya. Aka replace wapi? Wakawa wangapi?
Akareplace Judas Iscariot wakakuwa 12.
Kwa hiyo alibaki ngapi?
Baadaye wakati Yesu Kristo alipaa, wanafunzi wakamultiply.
Wali multiply kwa njia gani?
Wakakuwa wengi.
Kwa njia gani?
Wakati Roho Mtakatifu aliwakujia wakaeneza Injili.
Ngoja kidogo. Wali multiply kwa njia gani? Manake subiri kidogo, wali multiply kama vile unaweka mbegu chini na mea zina ama vipi? Aje.
Wakati wanafunzi walipewa Roho Mtakatifu wakaeneza Injili siku ya Pentecostal, watu wakachomia na moyo na wakasikiza Injili wakakubali.
Subiri kidogo. Yesu alifanya miujiza kweli?
Alifanya,
Akalisha watu 5,000 chakula kweli?
alilisha.
Walikuwa kabila gani
Biblia haikutajwa.
hawa watu 5,000?
Haikutajwa alikuwa kabila gani, ni kabila yote.
Wewe, walikuwa watu wa kabila yake wa Israeli peke yake.
Unless unionyeshe iliandikwa wapi, hapa hatuna ufahamu.
Na subiri, subiri, subiri. Na ndiyo akawaambia, nyinyi mnanifuata si kwamba mtaka kusikia neno la Mungu, lakini kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Yeye alikuwa hakubali kufanya miujiza yake kwa mtu ambaye si Mwisraeli. Unaona? Kwa hiyo hata wakati wake watu walikuwapo, lakini Yesu hakutoka ndani ya Israeli akaenda nje.
Yesu alitoka ndani ya Israeli akaenda nje. Kwanza alipata mwana Samaria Samaria.
Hebu subiri ndugu yangu, ndugu yangu, angalia hapa, hatuko kuongea maneno ya kichwa na hatuko katika taarifa ya habari.
Nisaidie tu please moja.
Ngoja kidogo, ukizungumza kitu toa ushahidi, sawa?
Sorry. Si ndio?
Tumepata ushahidi kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na Waisraeli ni kabila 12, bimaana kila kabila ina represent na mwanafunzi ngapi?
Yeah. Yes. Moja.
Moja. Tumepata hakuna siku ameongezeka 13, kweli?
Yeah, kweli.
Wewe ukasema baada yake wali multiply, kweli?
Yeah.
Baada ya kumultiply wakawa wangapi?
Walikuja wakakuwa 79, wakaongezeka wakakuwa zaidi yao.
79. Haya, hao 79 walikuwa ndani ya Israeli ama nje?
Walikuwa Waisraeli.
Swali lingine.
Aya sasa, ndio nilikuwa nakuja, akawaambia enendeni katika ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Hakusema kwa kila Mwisraeli, kwa kila kiumbe.
Eh. Eh.
Atakaye kubali na abatizwe ataokolewa.
Eh. Aha.
Kwa kila kiumbe.
Eh.
Aya, na huyo ndio nabii sasa Isaya amezungumzia.
Hebu nitolee andiko kwa kila kiumbe.
Ngoja. Eh?
Wewe ni kiumbe.
Ya, mimi ni kiumbe.
Ng'ombe ni kiumbe, mbuzi.
Ng'ombe ni kiumbe. Mbuzi ni kiumbe.
Kwa hiyo wanafunzi walitaka kuhubiria ng'ombe, sawa?
Sasa hiyo ni common Sorry.
Ngoja kidogo kidogo kidogo. Wanafunzi walitakana pia kuhubiria king'ong'ombe, kweli?
No, ng'ombe haiwezi hubiriwa.
Haiwezi hubiria. Kwa hiyo kwa kutumia akili yako unajua ng'ombe haiwezi kufanyaje?
Haiwezi hubiriwa.
Very good. Na ukitumia akili yako, Yesu anasema kwamba sikutuma ila kwa kondoo aliyepotea nyumba gani?
Ya Israeli.
Sasa swali lingine.
Akakuja akasema no, sasa unajua unanikatisha na sijamalizia. Wakati ende
Angalia ndugu yangu, unajua wewe hatusomi hapa habari.
Aha.
Umeongea sana, unatuelezea maneno ambayo maneno haya hauna ushahidi. Ushanipata vizuri? Maneno yako yanakuwa tu wewe unataka kuonesha kama Yesu amekuja kwa watu wote, lakini Yesu hajakuja kwa watu wote kwa sababu ni hii. Hebu mpeo nikuoneshe kitu. 10:23 Mathayo. Wacha hii itakufundisha kidogo upate kufunguka akili kidogo tu. 10:23, alafu mrudishie mic, kwa sababu yeye anatafuta dirisha kwamba pengine kuna dirisha Yesu aliwacha wazi ya watu wengine wapate Injili. 10:23 Mathayo, twende.
Inasema hivi mwalimu, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Naam. Watakapowafukuza, maneno haya yanaambiwa wanafunzi wake, mkifukuzwa katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana ni ukweli nawaambia,
kimbilieni mwingine, kwa maana ni ukweli nawaambia, hamtaimaliza mji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
hata mpe huyo. Maneno hayo ni ya nani?
Sasa ngoja nikusomee.
Ngoja kidogo tumalize hapo.
Ya sawa.
Maneno hayo ni ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Anadanganya, anasema kweli?
Anasema kweli.
Anasema kwamba nyinyi endeni mkahubiri katika nyumba gani?
Ya Israeli.
Na kwamba hamtamaliza miji yote ya Israeli mpaka nitakapofanyaje?
Takaporudi.
Asharudi?
Bado.
Umepataje Injili?
Ngoja nikusomee hii pia nami nipe nafasi. Katika Marko mlango wa 16 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Nazo ishara hizi zitawafuata na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo wachafu. Unaona, katika ulimwenguni kwa kila kiumbe, sio kwa kila mwana wa Israeli. Hapo umenipata?
Nishakupata.
Yeah. Sasa
Hebu soma hii andiko vizuri.
Acha huyo akusomea katika Biblia.
Nisomee taratibu. Hebu ndugu yangu, hebu exchange hivi, nataka angalia andiko vizuri, alafu nifundishe kitu.
16 ngapi Marko?
16 16:9, 16:19, 15, 16:15 Marko 16:15, twende.
Inasema hivi mwalimu, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Hey, sawa, sawa,
Aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
sawa, ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Sawa, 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 wakinywa cha kufanyaje? Hakitafanyaje? Hebu mpe huyo. Kwa hiyo andiko ndio hiyo.
Ya, ndio hiyo.
Kwa hiyo akisema kile inamaanisha kila mtu.
Kwa kila kiumbe, kila mtu.
Asante. Kwa hiyo wewe pia uko ndani.
Niko ndani.
Anasema aaminie na kubatizwa atafanyaje?
Ataokolewa.
Wewe umeamini?
Ya.
Umeokolewa?
Ataokolewa hata.
Ndio atafanya,
Wakati waja ambao tutaokolewa, sio sasa hivi.
ataokolewa, sawa.
Ya.
Haya, kwa jina langu atafanyaje?
Rudi. Atabatizwa, atatoa mapepo.
Watatoa pepo. Ushatoa pepo kwa jina la Yesu?
Ya.
Ushawahi toa pepo kabisa?
Ya. Kabisa.
Una hakika?
Niko na uhakika.
Wewe pepo alikuwa anakaaje?
Hawezi muona pepo kwa macho.
Huwezi muona. Hata wakinywa kitu cha kufisha akitafanyaje?
Hakitawadhuru.
Bi maana akinywa sumu atafanyaje?
Hatakufa, atapona.
Tukupe sumu tuone kama utapona.
Wangapi wamekunywa na wamepona?
Ngoja, si wangapi wewe. Wale achana nao wewe. Tukupe sumu.
Sasa yeye hawezi mjaribu Mungu.
Sio kumjaribu wewe, subiri.
Kwa sababu
Wewe Mungu ama mwanadamu?
Okay, mimi ni mwanadamu.
Very good.
Yeah.
Na Yesu anasema kwamba tunataka kujua wafuasi halisi, kwa sababu kuna wengine wa uongo kama wewe.
Aha.
Pale akisema kila hakumaanisha kila mtu. Wewe umechukua kila kama kila mtu. Ndio nikakuuliza, je, ng'ombe? Ukaruka. Nikakuonesha kwa kutumia akili, si watu wote, bali kila Mwisraeli, bi maana kila kiumbe, wasiache hata.